Basi kwanza karibuni sana. Najua imekuwa muda mimi kuita nyinyi hapa kwa area ya Mkarabati, lakini kwa sababu mambo imekuwa ikienda smooth na wakora walinyamaza kidogo, inabidi pia sisi tunaheshimu uungwana. Lakini niko tu na maneno mawili matatu leo. Unajua saa zingine mambo inaanzanga kwa umbali na iko na kwenye inaelekea. Leo nimewaita kwa sababu ya nimeona Junet Mohamed akiongea mara mingi sana, akiongea kuhusu mambo haiambatani na mambo yoyote. Kwanza kabisa, last week ama wiki iliyopita, Junet aliongea akasema ya kwamba wakipata uongozi tarehe 9 watafunga William Ruto. Akatoka hapo pia akarudi akasema ati manifesto yetu tuliindicate ya kwamba tukipata uongozi tutafunga Uhuru Kenyatta. Mimi nataka nimjibu rafiki yangu Junet, nimwambie ya kwamba number one, jua ya kwamba wewe ndio umekuwa mzigo kubwa sana kwa Azimio. Wewe ndio shida kubwa sana ya ODM. Wewe ndio adui mkubwa sana kwa Raila Odinga na timu ya Kuzimia, kwa sababu kila siku unaongea matope. Kwanza usisahau ya kwamba wewe umefurusha wale watu walikuwa na akili kidogo wangesaidia baba kwa kusukuma mambo yake, lakini leo tukiongea, hawa watu wote walikuachia ukuwa ukizunguka mzee wa kuzimia, na naona unampeleka kwa shimo ya kuzimia, kwa sababu haitakuwa wewe ndio unatuambia yale unafikiria wewe ndio Kenya. Kwanza juzi wakati ulisimama ama ni jana ukasema ya kwamba Wetangula alienda akaonana na chama wa IEBC. Sasa nyinyi mnatuchanganya kidogo because last time ulikuwa unasimama ukisema nyinyi mmepata system, nyinyi ndio mko na system. Sasa sijui system imefail ama ni ile mlikuwa mnadanganyanga baba. Unajua mmekula pesa mingi ya KEMSA, mmekula pesa mingi ya NMS, mmefanya ukora mingi mkidanganya baba ya kwamba sisi ndio tunatengeneza system na kina Murathe, sisi ndio tunakupangia vile maneno itakuwa sawa sawa. Sasa kwa sababu imebaki siku 30 mnaanza sasa kutoroka. Sasa imefika mahali umeanza kummislead baba, mpaka baba anasema ati anataka manual. Na last time alikuwa anasema anataka electronic. So inamaanisha mumeanza kujua kwamba tunawashinda. Na unajua ukweli ya mambo, hiyo polls mnatumia hiyo mnapewa na hii ukora, mnajaribu kufanya ukora na watu wa sijui ni NSIS ama ni watu wa gani, hiyo system hiyo mnajaribu kupanga hapo, hiyo na hiyo ukora hiyo. So muache kuhangaika, mfanye campaign, muuze sera zenu. Tarehe 9 imebaki siku 33. Ili siku hiyo tutajua Wakenya wako upande gani. Lakini nimesikia vile mmeanza kuongea kuanzia jana, ni kama mnataka kutoroka uchaguzi. Kwa sababu sasa ile mambo yenu ile ya system, sijui nyinyi ndio mko na deep state, sijui sasa mlikuja kwa serikali na mnaongeanga na kifua sana, mkasahau ya kwamba sisi ndio tulitengeneza hiyo serikali. Mnakuanga na maneno mingi sana. Kwanza wewe Junet, ile shida kubwa baba atapata tarehe 9, ujue wewe ndio umechangia 75 70%. Kwa sababu wale watu nilikuwa najuanga hata walikuwa kwa ODM walikuwa wanasaidianga baba kwa ujuzi kidogo. Naona umewafurusha kwa sababu wewe ndio unasikia wewe ndio unajifanya kwamba unatengeneza system. Sijui wewe ndio ulifanya agreement gani na Uhuru. Sijui wewe ndio unatafuta pesa kutoka NSM, hiyo wizi yenu hapo NMS. Hiyo ingine mnakoroga hapo, hiyo mlipata kwa KEMSA. Alafu unaongea mambo mingi na ujui ya kwamba wewe ndio shida ya baba mkubwa sana. Mara unatuambia ati William Ruto alikuwa anataka kuslap Uhuru Kenyatta. Wewe Junet, wewe kwani Uhuru Kenyatta ni msichana?
Ama ni dem tu ama ni mtu tu fake hapo anaslapiwa. Unajua sometimes mnaongeanga vitu zingine haiambatani na kitu yoyote. Lakini hiyo ni kunuza kushindwa. Mmejua ya kwamba tunaenda kuwashinda. So msipeleke Wakenya, msianze kudrive agenda yenye haina maana kuonesha ya kwamba oh, sasa sisi tumerudi lini kwa system? Si nyinyi mlisema mko kwa serikali, mko na system, mko na Matiang'i, mko na Kibicho, mko na Jeeves, mko sijui na nani. Mimi nataka niambie Wakenya leo ya kwamba nimesimama hapa kuhakikishia Wakenya sisi kama timu ya Kenya Kwanza, kwanza kabisa sisi ni watu wa usalama. Sisi ni watu tunaamini kwa yale yatatokea na tunajiamini kwa kampeni yenye tumefanya na manifesto yenye tumeuza. Sisi watu kama wa Kenya Kwanza tunaamini kwa Mwenyezi Mungu, hatuamini kwa fujo yoyote. Mnakumbuka tukiwa Kisumu, hawa watu walitupangia wakaturushia mawe huko. Ile siku nyingine walikuwa tulienda pale Jacaranda wakaturushia mawe. Mtuambie hata incident moja sisi tumepanga. Kuanzia wapange ile ya Kenol, wapange ile ya Kisii, wapange hiyo yote. Sisi tunasimama hapa kwa sababu sisi tunaamini kenye tunaamini kwa kenye tunatafuta na tunaamini kwa Mwenyezi Mungu. Lakini wao walikuwa wanaamini kwa system, sijui deep state, sijui nini, sijui kura itaibiwa aje. Sasa wamefika mwisho, wameona William Ruto amewashinda, sasa wamerudi sasa kwa IEBC. Mimi nataka niambie chairman wa IEBC na IEBC, mfanye haki yenu, msikuje mupatikane na shida kama ile Kivuitu alipatikana naye. Simama na ukweli, simama na haki zenu, simama na sheria yetu ya Kenya na mfanye kazi yenu. Huyo Junet na hiyo group ya kusimia wasiwatishe. Kwa sababu sasa nasikia umerudi chini sana. Mlikuwa mnasemanga William Ruto haendi mahali. Sasa mmerudi kwa Wetangula. Ati Wetangula anaweza kuwa anapanga maneno ya kubring ballot boxes. Wetangula ata bring ballot boxes aje na nyinyi mko na Kenya na serikali? Akili yenu inafanya kazi? Yaani mtu mdogo kama mimi hapa mimi naweza sema tunaenda kupanga IEBC. Mko na system. Mko na polisi. So msianze kuchochea wananchi kusema ati oh, ni kama sijui kura itaibiwa. Nyinyi ndio wenye mlikuwa mnapanga kuiba kura. Mlipanga kuanzia BBI. Mlikuwa mnataka BBI ati Uhuru akuwe prime minister hapa ama sijui nani. Mlikuwa mnajaribu koroga kitu hapo. Mungu na Wakenya akawang'oa. So mjipange kwa hii pia. Tarehe 9 mkuwe tayari, muende nyumbani na mnyamaze. Mkuwe wangwana. Kwa sababu hii tunaenda kuwashinda asubuhi na mapema. Lakini maneno ya kwanza kudrive wananchi sasa kwa ile mwelekeo ni kama mnataka kuboycott election pia kama siku ile nyingine, kwa sababu hiyo ndio barabara mnaanza hiyo. Hiyo barabara ya kwanza kusema ati oh, tunataka sijui manual, sijui hatutaki hii. Hiyo tayari ni kwanza kuchochea wananchi. Na mimi pia nataka niongeleshe wananchi wa mrengo wa Azimio. Nyinyi mnajua kuanzia mwaka yote siasa imekuwa ikiharibika Kenya hii, especially wakati mzee wa Azimio ako kwa debe. Nyinyi mnajua jamii ya Nyanza vile wamekuwa wakiumia, vile watu wamekuwa wakiuawa. Mimi nataka niombe hata nyinyi jamii wa Nyanza, tafadhali msikubali kutumika tena. Piga kura, kura isipojaa enda nyumbani ukae. Usidanganywe kuja kurusha mawe, unakutana na kifo. Hawa watoto wa watu wengi walikufa wakati Raila Odinga alienda kufanya handshake, badala hata atetee wao, hata hiyo familia ilipo hata kama ni milioni moja moja, akaenda akajitetea yeye mwenyewe as a person. Mimi nataka niambie hawa jamii, sisi wote ni Wakenya. Mwenye ataenda kushinda hii kura ahakikishe ya kwamba anasimamia Wakenya wote, haijalishi unatoka tribe gani. So mimi nataka niambie hata wao ndugu zetu wa kuzimia, hii siasa ni mashindano ya uzuri, lakini isifike mahali utatumika baada ya tarehe 9 ati twende tufunge barabara, sijui tufanye nini, sijui tung'oe reli. Hiyo maneno mimi nataka niambie ndugu zangu kutoka Nyanza kwanza especially, tafadhali, watoto wenu wengi zaidi ya milioni 2 ama milioni 1 wamekufa kwa sababu mkitafuta hii kiti hii. Na ule mwenye mnasukuma yeye akipata pale pa kwenda kunywa chai na kula mandazi, sijawahi ona akiwatetea hata siku moja. Nilikuwa nafikiria hii handshake hata angesema kwa wale watoto walikufa kwa hii juzi wakijaribu kufunga barabara kufanya nini, kufanya uhalifu, hata familia yao warudishiwe hata kama ni milioni 1 ama 500,000. Huyu jamaa hakufanya. So mimi nataka niwaambie, William Ruto akishindwa, sisi tutaenda nyumbani, hamtasikia kelele, tutangoja siku nyingine.
Na nyinyi mkuwe tayari tukiwashinda, kwa sababu tunaenda kuwashinda, muende nyumbani na mkubali tufanye kazi, tuwafanyie kazi kama Wakenya wale wengine. So maneno ya Junet kutuambia kila siku sijui hii, sijui ile. Wewe Junet umeleta shida kubwa sana. Kwanza hata nasikia hiyo kwa constituency yako na kwa watu wa kuzimia wale wa mzee, umewa terrorize. Kila mtu ulimfurusha. Akina Orengo na ile Kiingereza yao mingi na akina Mbadi sijui wako wapi siku hizi, kwa sababu nasikia wewe ni mtu ya fitina mingi. Wewe ni mtu umesukuma, umekalia baba mpaka baba sijui naye baba ni uzee. Mimi silaumu baba, lakini kwa sababu pia nusu ya miaka haimruhusu kufikiria vizuri. Lakini Junet Mohamed, tunataka tukuambie usifikiri tukinyamaza sisi ni wajinga. Sisi tuliona ujinga ya 2007 2008. 2007 2008 watu wengi hapo walimwaga damu, watu wengi walifurushwa, watu wengi walipoteza makao, watu wengi walikosa namna kwa sababu ya ujinga ya siasa. Na ndio unaona sisi tunasimama tunasema liwe liwalo, hata nini ifanyike. Mimi nataka niambie wakaji wa Uasin Gishu, wakaji wa Bonde la Ufa na wakaji wa Kenya, tusiwahi kukubali kupigana tena ama kupiganishwa na mtu mwanasiasa kwa sababu ati ule ameshindwa anakuambia uende sijui ufanye nini. Ule akishindwa, tafuta network pande nyingine, endelea kufanya kazi yako na uishi na uombe Mungu nchi yetu ikuje juu, sio mambo ya kutumika, kwa sababu najua hawa watu wamejaribu uchochezi, wanajaribu kuambia wale wengine sijui tufanye namna hii, tukae namna hii. Mimi nimetangaza hapa Eldoret, nimekuwa na mkutano ya jamii sote mpaka jamii kutoka Nyanza, na nimewaambia hatutaki ikifika siku ya kura hata unasikia mtu amefunga kitanda juu ya basi ama kiti na mattress, ati tunaenda sijui kwenda kusikia kura inaenda vipi. Popote ulipo wewe ni Mkenya. Na ndio nataka tuambie watu wa kuzimia, tafadhali tuheshimiane. Martha Karua alikuja hapa Uasin Gishu, alifanya mkutano zake, akatembea miguu, akajiendea. Miezi 4 iliyopita Raila Odinga alikuja hapa, alikuwa anataka kufanya mkutano huko Huruma. Mimi nikamwambia fanyia mkutano town. Bwana unaenda kufanya mkutano kwa very very. Fanya mkutano town, hakuna mtu atakugusa. Alipigiwa makofi akaongea mambo yake akaenda. Lakini hiyo tabia hiyo yenye mnapangia watu mawe, mnapanga fujo. Mimi nataka niambie hata nyinyi wafuasi wa kuzimia, msikubali mambo ya ujinga kama hiyo. Kwa sababu sisi tumesema kila mtu hako na uhuru. So long as uko na ID, wachana na shamba. So long as uko na ID imeandikwa Kenya, wewe ni Mkenya azili na unafaa kuishi popote na kufanya biashara. Tumeongezea hiyo kwa hiyo kwa upande wa system na deep state na nini, wakuwa kwa kafa kabisa. But we have no problem. Tumewacha hata kucomplain, hatu complain kwa sababu tuko na social media. Hii masimu yetu inatosha hii na masimu hii inatutosha kushare na hustlers. Lakini maneno ya kuchochea wananchi tafadhali tuwache. Sisi kama viongozi lazima tuwe na adabu na tukubali ya kwamba mwenye atashinda hiyo tarehe 9 ni huyo. Na ndio mimi nataka na kila siku ninasema na nataka nirudie tena. Hapa Bonde la Ufa, hapa Uasin Gishu. Huyu county commissioner ako hapa. Tunataka tukwambie wewe county commissioner wewe, hata ukikaa bila kufanya kazi, hakuna kitu itafanyika hii town bwana. Wacha hii maneno ya kuita watu wachache, unapanga maneno hapo, unapanga maneno pale. Hiyo upusi sisi hatutaki. Alafu kuna wengine wanajiita cohesion. Watu bure kabisa katika hii dunia. Hii ukora yote imekuwa ikifanyika hii, akina babu wengine kupanga vita. Ile walipanga vita Kisumu, ile walipofanya nini, ile wanaongeanga matope. Hii group yote akina Atwoli, akina nani, akina nani. Hamjawahi ita hiyo mrengo hata siku moja. Sasa nasikia kila siku mnaita watu vijana kutoka hapa Eldoret, vijana wadogo ati kuja andika statement Nakuru. Sijui kuja waandike hii. Hiyo upuzi mwache bwana, hiyo maneno itakoma. Umenishika zaidi ya mara 4. Hiyo kesi yenu ilienda mahali popote, si kwa sababu ya ujinga. Tuwaambie nyinyi tafadhali, tumechoka na Wakenya wamechoka. Ya mwisho kabisa, ninaona hii group pia ya Azimio inazunguka. Oh, baada ya tarehe 9 tukishinda uchaguzi tutateremsha bei ya chakula. Baada ya tarehe 9 mtateremsha bei ya chakula kwa nini? Uhuru Kenyatta ni chama na Azimio. Wewe ni candidate wa Azimio. Cabinet ya Matiang'i akiongoza na hiyo watu wengine wote ni wa Azimio. Mkae chini, hiyo haitawasaidia kwa kura, lakini msaidia wa Kenya. Sukisheni bei ya chakula, mko na uwezo. Kama mnataka kushukisha bei ya chakula, itisha cabinet kesho asubuhi, Na msukishe bei ya chakula. Acha kudanganya Wakenya ati tukishinda kura. Mkishinda kura, kura gani na mko na serikali? Mnafikiri hao Wakenya ni wajinga? Mara nilikuwa nasikia huyo mwingine chama anasema ati Azimio ikishinda itarekebisha maneno ya mashamba. Si wewe urekebishe, wewe uko kwa kiti bwana. Na uko na uwezo mzuri sana kwa sababu huombi mtu kura. You can do anything because you are going home in the next 30 days. Si uteremshe bei ya chakula ikuje chini. Hata uikue hiyo legacy peke yake utaenda naye. Mmekula Wakenya mpaka karibu mtoe damu. Hata hatuongei maneno ya school fees, hatuongei maneno ya maendeleo yoyote, hata hatuongei, I'm not talking even about basics, maneno ya hospitali, maneno ya nini na nini. Tunaongea maneno ya tumbo. Kuna watu wanalala njaa na mnazunguka hapa mnasema ati sijui mmefanya nini. Tunataka tuambie nyinyi watu wa Azimio, mkuwe tayari. Funga mdomo, mwache kuchochea wananchi. Omba kura. Tarehe 9 inafika, mwache kutisha IEBC, mwache kutisha watu. Mmetutisha mwaka 5 imeisha. Tulikuwa tunaona kama iko mbali sana. Sasa imebaki siku 33. Mkwende nyumbani na muende mrelax. Watu wengine waongoze nchi. Haiwezi kuwa ni nyinyi mnatuambia kila siku. Hapana. Ndio mimi nataka nikwambie Junet, kwa sababu wewe ndio chairman ya ujinga ya hii Kenya. Tafadhali punguza ujinga yako na urekebishe na upeleke kama unataka peleka kwako. Lakini usiongeze Wakenya kwa ujinga yenu hiyo na kina Joe. Waisi wakubwa wa Kenya. Mmeiba KEMSA, sasa ndio ile mumeenda kusign port. Na huyu Joe huyu na wewe unaenda kudanganya baba hapo na yule chairman wenu na ndugu yake, chama na ndugu yake si ndio wenye hiyo port. Hatuna haja na nyinyi bwana, na msifikirie tuko na haja na nyinyi. Sisi tunataka hii Kenya si ya mtu. Hii Kenya ni ya Wakenya milioni 50. Ukisikia watu wengine wanaongea ni kama hawa ndio wenye Kenya. So mjue ya kwamba sisi tuko rada pia. Msione kama tumelala sana au msione kama sisi ni wajinga. Kila mtu afanye kazi yake na kila mtu ahubiri amani. Hiyo ndio kitu ya muhimu.